Joylin. Joylin, say hi to my people.
Hi.
Okay, guys, today we are going to have a debate. Okay. You see, she's a teenage girl and I am an adult, sindio? So, ukiongea utajaribu kuongeza sauti, okay?
Mm.
So, guys, nataka aniambie ama aniambie kuwa unajua sasa anatoka utotoni anameingia teenage, kuwa teenage ni msichana mdogo na si mdogo, ni mkubwa na si mkubwa.
Mm.
So nataka niambie kuwa teenage ni vizuri ama kuwa an adult ni vizuri ama angependa kukaa kule kwa mdogo. Okay, nataka like atupe kidogo. So na mimi nitakuwa namwambia being an adult is good or bad kulingana na chenye tunaenda kuongea. Okay.
Yes.
Ha, karibu tena mgeni wangu.
Asante.
Okay guys. Nimewambia anaitwa Joylin.
Yes.
Amenitembelea so nikaona lazima tuongee leo. Okay, tuambie.
Mm.
Ukiangalia like kuwa msichana mdogo like wakati tuache kusema under 10 but between 10 to 15 years.
Mm. Mm. Yes.
Ni vizuri ama ni vibaya?
It is better.
Why? Why?
It is better to be a child because venye unaenda ukigrow unakuwa umepata experience kutoka utotoni, ukifika adult unakuwa ile maneno yote umefunzwa hapo utaweza kuibadilisha kuitumia baadaye.
Mm? Mm. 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 Okay, mi nikiwa mimi si vibaya lakini okay, unajua mi naonanga like being a child is vizuri kwa sababu like hutakuwa na majukumu mob.
Mm.
Unaona? Like unakaa ukiambiwa like mzazi anakufikiria, mami, ukuje ukule chakula, ukuje ufanye hivi hivi, like hata ufikiria like unafikiriwa, unaona?
Napembelezwa. Wacha. Mm.
Lakini ukishaanza ku reach 18 20 hapo anza kama mimi sasa unapata majukumu, unaanza kuwa unafikiria mambo sijui nafaa nipike hii, nafaa nitafute wapi, nitafute job, nifanye kazi, ndio hiyo maji ni wewe. Lakini being a child naona it's better because una majukumu mob.
Freedom.
Eh, una majukumu mob.
Yes. Eh.
So wewe unatuambia ni vizuri.
Mm.
Okay. Sasa tuambie ni kitu gani unaweza kuwa ulifanya like unaona utoki kwa utoto utaki, yani like, unasikia kutoka hivyo unashukuru Mungu kwa sababu umetoka kwa hiyo being a child, like umekuwa katoto sasa umechoka unasikia ukuwe mtu mkubwa.
Mm.
Ni nini unaona kwa watu wakubwa sana inakuvutia mpaka unasikia kuwa mtu mkubwa?
Mm. Mimi kitu inanivutia ni dressing code.
Oh.
Kwa sababu ukiangalia utotoni, huwezi niambia utavaa mbele ya mama hapo ama mama akuvalishe ati tumbo cut, sijui tennis skirt.
Eh. Mm. Mm.
Lakini ukiwa an adult, at least mzazi anaweza kubalance, anakuambia it's your freedom.
Mm.
Unaweza kubali kuvaa venye unataka.
So wewe una prefer kuvaa tumbo cut juu like umekuwa mtu mkubwa so eh.
Ah, si hivyo, anamaanisha ukuwa mtoto kuna vile mzazi anasema umekosa adabu, si ndio?
Mm? Mm.
Lakini ukikuwa mtu mkubwa at least unaweza kujicontrol, unaweza sema at least sahii mimi niko na freedom ya kufanya venye sikuwa natarajia naweza fanya.
So like hiyo dressing code ndio unapenda sana kwa watu wakubwa.
Sometimes yes. It is good because ukiangalia vingine kama hizi nguo zimetokea.
Mm? Mm. Mm.
Sasa unatamani.
Unasikia kuzivaa lakini mzazi hawezi kubali kwa mdogo.
Eh, anakuambia sema ununue yako.
Juu anasema hawezi niangusha. Oh guys, umesikia vile anasema, yeye anasema kuwa mtu mkubwa ndivyo anapenda juu ya dressing. Na mimi mwenyewe naona at least mzazi anakuchagulia nguo ukiwa mdogo, like ukiwa hivyo of course under 15 unajua bado mzazi anajua ukiwa hata mdogo unaweza confess mzazi wako akupeleke shule fulani.
Eh,
Ukiwa hiyo as long as umeshaanza kujoin secondary.
yes.
Unajua as long as mzazi atakuwa na limited, ako limited kwa mfuko, kuna ile unaweza mwambia mom, nataka niende hii school kama nikasema namwambia nataka kwenda shule ya wasichana pekee boarding nini na nini.
Mm. Unajua nayo shinda hiyo ina depend na resources zenye mzazi ako nazo.
Hmm? Mm.
Sasa tuseme kama saa hii assuming me niko shule ya primary, I'm a teenage, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Then niseme mimi ni mtoto.
Mm.
Na mama nataka kuenda Winners. Na mzazi anakuambia sina pesa. Unajua kuwa mtoto vitu zingine utaishi kulilia.
Eh? Utaishi kunini? So Unasema ati better kuwa mtu mkubwa mara moja.
Eh.
Okay, sawa. So tuseme, acha nikuulize hii. Tuseme tu assume unasomea shule ya public, shule ya day ya kwenda, yani kukaa kwenda shule na unakuja home kila siku. Upatane na the same same girl ama boy age yako na yako boarding. Hiyo kitu naichukuliaje? Like kuna feel aje? Unasikianga jealous au unasikia it's okay, don't mind, like unajiambianga tu tu?
Ingine sometimes kuna emotions zinakuja, unasikia guilty.
Eh? Eh.
Zingine unakuja unasikia at least, 'cause ukiangalia boarding utaona mzazi for a long period of time, si ndio?
Mm. Mm.
Unakuja unakaa kama ni wiki 2 3, unarudi shule, unamiss mzazi tena after miezi ingine 3 ama 4, si ndio?
Eh.
Lakini ukiwa primary hapo unaenda nyumbani ukihitaji, "Mum, tumeambiwa na teacher hii," utaitisha haraka.
Mm. Eh.
Lakini boarding ukiambiwa na mwalimu unataka hiki, utakuwa umepangiwa.
Mm.
Lakini ukiambia mum, atakupea pesa hata ikuwe excess, unaenda unapata ingine ya kukulia mpango wa kando.
Mm. So una prefer kukua day ama boarding?
I prefer day school unaona mzazi kila wakati.
Sawa, tuseme sasa, okay. Sawa, tuseme mzazi umemconfuse, umemconfess, umemwambia, "Hey mom, tumeambiwa shule tunafaa tupeleke sijui maybe 500 ya assessment na maybe ilikuwa 200, si ndio?"
Eh.
Ama mnaambiwa, "Mom, nataka tano ya kitabu," na kitabu ni 100, lakini una pretend unasema ni 500. Unaonaje wakati mzazi atakaijua, tuseme maybe mmekuja meeting ya shule, si ndio? Kuna wazazi wakati wa meeting sometime mkikaribia kufunga, kuna ile mnakuanga na meeting ya wazazi.
Eh, hiyo.
Mzazi wako akuwe ni ule mtu wa kujua mambo yako one by one. Aende kwambie mwalimu ati amuelezee tuliitisha, aulize mwalimu, kwa nini mwalimu mliitisha pesa mingi, sijui mliitisha saa hii term haijaisha hata mtoto amechukua ngiri 2.
Mwalimu amueleze. Eh.
Hizo ni za nini na nililipa school fees tayari?
Eh.
Then mwalimu amwambie, "Ah, mzazi, 500 si pesa mingi." Unaona 500. So hiyo 500 wewe ukute umekula 2000. Like umekula 15 juu yenye ulitishwa ni 2K.
500.
Na already alikuwa amekupea everything. Na of course shule hamtavaa nguo rembo sana timu juu na ilikuwa nataka kucompare na watoto wengine. Just ulikuwa uko ni nguo ya shule kama wengine. Utamwambia ulitumia nini hiyo pesa? Like au utajiexplain aje?
Hapana.
So better boarding at least hata wakikupea 500 yenye iko juu unajua unaenda na umeenda kabisa.
Natumia. Hapana. Stori za jaba zingine ni nzuri wewe. Mimi na prefer.
Guys, nasikia wazazi jameni.
Unatumia tu kampango kidogo.
Eh? Mm.
Kama mzazi wako ni yule mwenye unamwambia anasikia haraka haraka, hata hakuna shida kuelezana mwingine.
Mm. Mm.
Huyo ni mzuri sana. Kwa sababu unampiga chenga ukimwambia, "Mum, kitabu ni 500."
Guys. Hey. Eh.
Then wewe kitabu ni 500, si ndio?
Mm. Mm.
Uende uziwe 350, 300. Sasa si unaona umebaki na pesa ingine kando.
Mm.
Hiyo pesa, jiulize ni nini unaweza hesabia nayo mahali. Kitu zingine zinakuanga akili, mtu wangu.
Guys, umesikia hiyo akili mtu wangu. Sasa nikuulize, okay. Tuseme sahii mzazi anakusikia juu of course kenye lazima watasikia ni hii composition yetu. Mzazi mwenye ananyima mtoto wake hizo pesa ameitishwa shule. Juu si hata anamnyima juu hana, ako nazo lakini hataki kumpea. Unajua kuna wazazi wako hivyo.
Vingumu sana kuachilia pesa.
Utaenda mwambie mum, hata maybe wewe mwanafunzi ama we mtoto wake, hautamwekelea, hutawekelea mwalimu sema amekuitisha 500. Just utaenda mwambie that 200 umeambiwa ni ya kitabu na akwambie yenye nilikubuy ukianza shule inatosha. Hiyo sasa utaichukulia aje? Like nini unaweza ambia huyo mzazi mwenye ako hivyo?
Inakuwa hivyo.
Mm.
You know first, mtu anaangalianga mzazi kwanza.
Eh.
Unajua kama example, wewe ni mwanafunzi, ukiangalia venye nyumbani challenges zenye unapitia, vitu zingine si rahisi kufanya kwa wazazi wengine.
Mm. Mm. Mhm.
So inabidi kama umeambiwa ni 200, ambia mzazi ni 200.
Mm. Mm.
Lakini kuna mwingine ataona juu sisi tuko na pesa mingi, kama ni 200 nitasema ni 500.
Huyu mwenye ameitisha 200, hakuna loss yenye mzazi wake ataenda, lakini huyu atakuwa amepata pesa yake mingi zaidi ya yenye alikuwa ameitishwa.
Ah, tuseme hata huyo mwenye wa 200 si ati naiba, like hata hivi mzazi, lakini mzazi anamnyima bado.
Aibi huyu nasema, unajua it depends. Kama umenielewa vizuri kwanza. Nasema example, kuna familia yenye utaenda uone mwanafunzi akiambiwa na mwalimu kaa ni 200, ataenda aseme ni 200, hata ongeza kitu. Being honest ni saa zingine inakuanga vizuri kwa wazazi, lakini kuna mwenye hatakuwa honest. Mam, kama ni 200 ni 500, mbona yeye ameitisha 500 na huyu aliitisha 200?
Na sasa ule wa 200 mzazi unajua.
Kuna kuanga differences yenye na balance hao. Sasa ndio maana unaonanga kwa shule kuna mwanafunzi mwenye afford hiki na kuna mwanafunzi mwenye afford hivi. Eh.
We. So you mean wazazi hao wenye wakitoka uko honest wawape tu, like wawaelewe juu unakuta msichana mwingine shule anachangiwa na kuna wazazi, which is not good.
Eh. Yeah.
By the way, mzazi kama uko na mwanafunzi anakwambia kitu, kuliko mnyime, better uulize mwalimu. Like kuconfirm kwa mwalimu, mwambie ati ni nini, like better uende ukamlipia shule, ukilie kila kitu ndani kukaa akikupigia akikwambia, "Mami, tunahitaji," ukatae. Juu hapo ndipo unaweza kuta mtoto wako amekuwa arrogant. Inaitwa arrogant, si ndio? Okay, unaweza kuta amekuwa arrogant juu umekataa kumsikia, so na yeye anaona hata kuna haja ya kukuambia anymore. Anatafuta nini? Second option nje. So wewe usigoje mtoto wako aharibikie hapo njiani kwa sababu yako, wewe wacha aharibike juu ya huko nje, asiharibike juu yako. We do your job. Okay. So another question. How do you feel to be live here?
I feel so good. Saa zingine inabidingi.
Usha Okay, nikuulize, ushawaenda mbele ya kamera tena?
It's not my first day, by the way.
Kwingine ni wapi shule au
In school, zingine tunachukuliwa as many schools during hizi competitions of nationals.
Oh, okay.
Yeah.
Ulisikiaje mara ya kwanza kukaa mbele ya kamera?
The first time I was shy.
Aha.
Then unajua kuna venye kamera inakuchukua na kuna audience hapo, unakuwa unaona kama sasa watu wamekuangalia. Low self esteem inaenda chini zaidi, inakuwa na low self esteem throughout. So nashindwa sasa niseme nini, nifanye nini mbele ya hawa.
Unaanza kuogopa mbele ya watu na kitu yenye ulikuwa uongee inatoka.
Uoga inakuja. Eh.
Ah, hapo sasa unaona kuenda kuongea mbele ya kamera, first of all hufai kuangalia watu.
Yes.
Hufai kuangalia watu na hufai kuangalia mwenye anakuchukua kamera.
Eh.
Hapo ndio unafaa concentrate na your job. Chenye kimekuleta hapo mbele.
Yeah.
Unaona? Sa hapo ndipo unapata courage mingi za kuongea chenye kiko ndani yako. Hapo hata unaona hapo ndipo mtu anashindwa yaani anashindwa ama anaanguka chenye tuseme ni nini sasa? Tuseme okay ni kitu mmekuja kuperform mbele ya watu na mko kwa competition. So ukiangalia watu kuwe shy, shule yako ina fall down kwa sababu umekuwa shy ukashindwa kujiexpress na ni wewe ulikuwa umeandikiwa number one.
Number one,
So hapo you have to know how to Thank you.
balance yourself.
Okay. Guys. By the way guys, leo nimefurahia kuwa na Joylin hapa. She's my friend. She's a little girl but she's my friend too. So I like her so much. Unasikia uko na talent ya kufanya nini actually? Sana sana ile yenye unasikia na mkakiingia, like ukisikia mahali inatoka unasikia ku kalash kalash fulani inakuja.
I usually like singing with vocal but not sijui dance. Hiyo dance, sometimes kuna dance unaweza pewa, unaona ukweli hiyo hakuna haja.
Kuna okay, kwa hizo vocal kuna yenye unaweza tuimbia hapa sasa?
Sasa surely sahi.
Eh, like we are live by the way, and that's how people must know you. One time.
Sasa wimbo.
Acha jokes we. Eh, okay. Hiyo nitaikata usijali. Okay. Tuimbie. Kuna yani hiyo yenye unaweza imba. Unajua by the way hapa uko live. So people Wanaweza kuona. Unaona? Wakikuona sasa unajua hapo ndipo maybe unaweza pata someone, kuna watu wanatakanga watu wa kuimba that sound. So can you try it a small bit?
Sitaimba sentence kubwa.
No, it's not necessary sentence kubwa, just a small part, like 30 seconds.
30 seconds.
1 minute ukitaka.
Ah,
Wait, try it.
Nitaimba tu, mnielewe.
Na kama niko juu usikose kula, usiogope, just release yourself, okay?
Yes. Nitasing tu na low tone kwa sababu inakuwaga sometimes kuna mahali inakuwa ya huzuni, sometimes inakuwa happy, inakuanga na moods mingi.
Okay.
Lakini na express kwa watu wengine. So I will start.
Thank you.
You are God from beginning to the end. There is no place for argument. You are God by yourself. Ooh, you are God from beginning to the end. There is no place for argument. You are God by yourself. So guys, kama hivyo mnanisikia, I'm better in that.
Ah, mi nimesikia ni tamu. Ebu, can you repeat it again?
Ni tamu yenyewe. Mimi nasikia imekuwa sawa.
Okay, ebu imba tena nasikia we.
Dada.
I'm falling in love. I'm falling in love, please. Try.
With it.
Ah, my masikio.
You are God from beginning to the end. There is no place for argument. You are God by yourself. Ooh, you are God from beginning to the end. There is no place for argument. You are God by yourself. So hivyo.
Ah,
Utanielewa. By the way, it could be better even if sina instruments, I can be better even if
guys. Oh guys, kwani ilikuwa imekuwa dark camera lakini it's okay. Oh God, guys, umesikia that sound? Ah, I like that. Oh my gosh, nimesikia ni kama ni mimi naimba kwa wimbo. Okay.
Enyewe inakuanga tamu.
Unifunze. You are God. Guys, talent ni talent, let me tell you. Talent.
But it is better sometimes ukiwa na talent inaweza kusaidia.
Can you teach me? Ama utaniteach wewe nyuma ya kamera?
Eh, hiyo ni nyuma ya kamera lakini sahi. Ah, enyewe hiyo ni ya kujitumia.
Ngoja, ngoja usikie.
Si ya mtu. Hey, sometimes I enjoy maisha.
Guys, oh my God. Umesikia vile ni rembo, si ndio? Guys, hii wimbo guys, anaenda kunifunza. Tukienda nyuma ya kamera, I'm telling you I will come back. Nita make sure nitakaimba. Unaimbanga aje? Hebu imba. Twende.
Tena.
Like si tena. Ako ka. So ni u.
Inaanzia kwa low inaenda ikipanda. Pitch. Hiyo pitch yake inaenda ikipanda.
Kai guys, we, nahitaji kupatafuta mwalimu wa kunifunza toto huu. Ah, lakini naweza jaribu, si ndio?
Eh.
Ah, guys, umesikia?
Practice makes effort sometimes.
So guys, thank you for watching. Hapo kwa comment, acha comment tuambie vile umeona our video. Subscribe, share na comment. Guys, nitakuwa na wageni wengi different. Nitakuwa nawaletea. Niwasalimie my friends, my someone, I will nitawaambia hiyo sitaki ni siri yangu.
So guys, like, subscribe and comment to us.
Guys, wenye mmependa Joy, mwenye mmependa Joylin, tafadhali mtuandikie, mtuambie Joylin high five.
We are proud.
Sasa kwa high five nikaone juu ka Joylin.
Eh.
Na wenye, na wewe utuambie kwa comment ni hiyo kitu, hiyo ya debate tulikuwa nayo. Wewe tuambie ungependa kuendelea kuwa an adult ama being a teenager ama being a child, which is good for you. So like, chenye unaona ungekuwa, unajua kuna ile unakaa, "I wish ningekuwa katoto, I wish ningekuwa hivi, ninge qualify, ningefanya hivi hivi." So yeah, kwa comment, tuachie ka comment hapo chini tuambie, "I like this one," okay? Which will be good to us, tujue vile mna